Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel? Hapa tena tumerudi katika kuwafundisha maneno mawili na yule yule ambaye anawafundisha ambaye anaitwa Bichubirayega. Leo ni maneno mawili, naomba tujifundishe. La kwanza ni radi, halafu la pili maanake ni la pili ni mawingu. Sasa mawingu kwa Giha huwa tunaita ibhichu. Ehe, mawingu kwa Giha manake tunaita ibhichu. Halafu radi inaitwa inkubha. Radi inaitwa inkubha. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba kuna utofauti kati ya radi pamoja na mawingu. Kwa hiyo mawingu kama mawingu, ibhichu. Ukisemea bichu, yani ukizungumza neno ibhichu, maanake umesema mawingu. Lakini ukisema neno inkubha, maanake umesema radi. Ukisema neno inkubha, umesema radi. Kwa hiyo unaweza ukasikia mtu anasema ibhichu ngibhyo ngaho biraje, ikiwa na maana kwamba mawingu yamekuja. Kwa hiyo hapo ndo ina maana ya ibhichu ngibhyo ngaho biraje, manake hayo hapo mawingu yanakuja. Lakini mtu mwingine ukasikia anasema nijoro inkubha yaturagaye, maana yake jana radi imepiga. Inkubha yaturagaye manake radi imepiga. Kwa hiyo unaweza ukaona namna jinsi ilivyo, manake mawingu ni ibhichu, halafu na inkubha ni radi. Kwa hiyo mimi nayoitwa Bichubirayega maanake ni mawingu yanayotembea, mawingu yanayotembea ndo wanaita Bichubirayega. Ehe, unaweza ukaona hivyo. Nitaendelea kuwaleteeni makala mbalimbali za hapa hapa. Mimi ni Bichubirayega, niwatakie wakati mwema, muendelee kujifunza Giha na mjue mengi. Asanteni sana na kwaheri.